Ukiangalia ID yako unajua constituency yako iko wapi, ward yako iko wapi, kaunti yako ni gani. Na hii ndio wakati inafaa uangalie MP yako ni yule mtu ambaye alikusaliti wakati wa financial bill iliyopita, tena ni mtu ambao atakusaliti leo ama ni mtu ambao atakutengenezea maisha ya kesho, kwa sababu hii ndio wakati unataka ujue mbunge wako anafanya kazi gani.
Hata muongee mambo ya wabunge, hakuna kitu cha
Kila Mkenya, mimi na kuomba hivi, angalia mbunge wako na 2027 udecide kama ataendelea kufanya ile mchezo ambao anafanya kwa parliament ama ataenda nyumbani, kwa sababu wewe ndio uko na mamlaka. Hii financial bill ikipita, my friend, utashikia break kwenyu, kwa sababu saa hii sio wakati ambao wa kucheka na sio wakati ambao ni wa kubembeleza hawa viongozi. Ni wakati ambao sisi wa Kenya tunahitaji kutafuta haki yetu ambao tulipigania, na sisi tuko na haki ya kutafuta so that maisha yetu iende mbele. Hakuna mwanasiasa yoyote ambaye atatengeneza maisha yako. Hii maisha ambayo tuliambia ni ya bottom up, saa hii sijui imekuwa ni up bottom. Saa hii angalia viwete wanalalamika, miguu ya wheelchair ya viwete imepanda juu. Imagine kiwete, kama kiwete anaweza toka alalamike ya kwamba kesho hatakuwa na mguu ya kumtembeza kutoka hapo kwenda town. Wewe sasa mwenye uko na miguu miwili utasema namna gani? Wakenya wenzangu, hii ni wakati ambao hatutaki tungoje mambo ya Raila Amolo Odinga toka. Ni sisi wenyewe tutoke tutafute haki. Asante.